لله، الحمد لله الذي جعل الزمان ليالي وأياما وشهورا وأعواما، فسبحانه من إله حكيم خبير علي قدير، يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى كما أمرنا الله قائلا: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. ويقول الله تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الإخوة المؤمنون، إن الله تبارك وتعالى خلق الخلق من العدم إلى الوجود ليعبدوه ولا يشركوا به شيئا. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى. وهذا قد انتهى هذا العام، وأقبل عليكم عام جديد لا تدرون ولا تدرون ما الله فاعل فيه، فقابلوه بحسن النيات والآمال الصالحات، وحاسبوا أنفسكم قبل يوم الحساب، يوم تجد كل نفس ما عملت محضرا فإن الله سريع الحساب، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ahbabi fillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kila jinsi ya neema, na miongoni mwa neema zake ni kutufikisha katika hii siku ya Ijumaa tukufu, Ijumaa ambayo yawezekana kuwa ndio Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Dhulhijja, ikiwa leo ni sawa na tarehe 23 ndani ya kalenda yetu ya mwezi wa Kiislamu, mwezi wa 12 mwaka wa 1446, sawa na tarehe 20 mwezi huu wa 6 mwaka 2025. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya katika hii nyumba tukufu kwa ajili ya kutekeleza hii ibada ya Ijumaa, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada yetu hii ya Ijumaa na ibada zingine inshallah. Ahbabi fillah, tumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye amekuja na mafundisho yaliyokamilika. Jambo la kwanza, napenda kuhusia nafsi yangu na nafsi zetu sote katika jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ndiye aliye na haki zaidi ya kuogopwa. Ahbabi fillah, kama vile tulivyosema, ikiwa twamaliza mwaka ambao ni mwaka wa Kiislamu, nawezekana leo ikuwa ndio Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Kiislamu. Khutba yetu ya leo, namna gani tutauhitimisha mwaka wetu wa Kiislamu na kuangalia vipi tutajiboresha kwa ajili ya kufanya matendo mema katika mwaka ambao wenye kuja. Sote twafahamu kwamba umri ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba binadamu na akawaleta duniani, na kila mwanadamu alimpatia wakati wake wa kuishi duniani. Kuna wengine ambao walikuja duniani Wakawa wameingia tu wakatoka, ambao ni wale watoto wadogo wetu ambao wanazaliwa na wengine hufilia matumboni, hata ulimwengu wenyewe huwa hawakuona. Na kuna wengine huingia duniani wakafungua macho baada ya masaa machache au siku chache wakawa ni wenye kuondoka duniani. Na kuna baadhi yetu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutusongeza katika umri akatupatia masiku na miezi na miaka ya kuishi. Kwa hivyo haya ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu, na mwanadamu ana haki ya kujua maisha haya aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana umuhimu gani katika hapa duniani na yana umuhimu gani katika maisha yake ya mbeleni, ambayo ni maisha ambayo tutakwenda kuyaishi kama vile tunavyoishi maisha ambayo yako katika ulimwengu. Ulama wanasema mwanadamu ana marhala nne katika maisha yake. Ana marhala rahimi, marhala ya kuwa yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingie kwenye kizazi. Wakati mwanadamu yule alikuwa kwenye marhala ya roho ambayo haijulikani kama itakuja duniani, lakini siku ile ambayo mwanadamu yule atakapokuwa Mwenyezi Mungu ametia taufiki ya kuja duniani, hupitia marhala ambayo yaitwa marhala rahimi, marhala ya kuwa ndani ya kizazi cha mwanamke, na pale huwa ataishi ndani ya miezi 9 mpaka miezi 12. Na ikiwa miezi hiyo mwanadamu atajaliwa kuishi pale ndani, kuna siku atakuja duniani. Akiingia duniani, hayo yanaitwa marhalatu dunia, marhala ya kuishi ala dhahari dunia, juu ya mgongo wa ardhi, kwamba yeye sasa ataishi duniani kama vile wengine wanavyoishi. Baada ya marhala haya, kuna marhala ya tatu ambayo yaitwa marhalatul barzakhi, marhala ambayo mwanadamu atatoka kutoka kwenye juu ya ardhi aende akaishi kwenye tumbo la ardhi. Zamani alikuwa kwenye tumbo la mama, na baadaye akaja kwenye mgongo wa ardhi akaishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu amemruzuku, na vile vile ataingia kwenye chini ya ardhi na maisha yatakuwa yaendelea pale ndani, maisha ambayo yaitwa marhalatul barzakhi, marhala ya kuwa ndani ya tumbo la barzakh au ndani ya tumbo la ardhi. Maisha yale ya tumbo la ardhi yaitwa marhalatul barzakhi au hayatul barzakhi, maisha ya barzakh. Pale kuna maisha kamili kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wamefariki, bila shaka wanajua uhakika wa maisha yaliyoko kule ndani. Mimi na wewe ambao tuishi duniani, labda tuamini kwa sababu ni mafundisho ambayo tumefundishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, basi yafaa tuamini, lakini walio na uhakika zaidi ya maisha yale ni wale ambao washafariki tayari. Alafu kuna marhalatul akhira, marhala ambayo sasa ni wanadamu watafufuliwa, zifanywe hesabu, waende kwenye maisha ambayo ni ya akhira, maisha ambayo sasa ni ya milele, imma fil janna wa imma fil nar. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio safari ya mwanadamu ambayo anaishi. Ndio maana hotuba yetu tumeanza kusema kwamba inna Allah tabaraka wa taala khalaqa al-khalqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe min al-adami, kutoka kwenye kutokuwepo. Mwanadamu kana la yujad ala dhahri al-ardh, mwanadamu alikuwa hapatikani, baadaye akaja. Ndio maana mmoja katika wanavyuoni anaitwa Dr. Yusuf Al-Qaradawi alizungumza maneno niam ambazo mwanadamu hafai kuzisahau, niam ambazo mwanadamu akizikumbuka faa aseme alhamdulillah, na baada ya kusema alhamdulillah awe yeye atatenda yale mambo ambayo ni ya kusawa, kwa sababu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu alizompa. Akaanza kusema neema ya kwanza, neematul wujud, neema ya kuwa yeye alikuwa hapo akapatikana. Ndio sote tulipitia neema hiyo, tulipata neema hiyo. Kunna la nujad, tulikuwa sote hatupatikani, baadaye tukaja duniani tukazaliwa na ikawa tunaendelea na maisha. Neematul wujud, neema ya kupatikana. Alafu akazungumzia neema nyingine Ambayo ni neematul insania, neema ya ubinadamu. Umepatikana, lakini ulipokuja ukawa ni mwanadamu. Kuna viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maujudina ala dhahri al-ardh, ni wenye kupatikana katika ulimwengu, lakini wale ni ng'ombe, wale ni mbuzi, wale ni kuku, wale ni kondoo, wale ni mbu, wale ni kombo mwitu, ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wamekuja kwa sura viumbe hivyo tunavyovitaja. Wewe umekuja duniani wa anta insanu, na wewe ni mwanadamu. Ni neema kubwa sana, neema ambayo Mwenyezi Mungu anakuthibitishia akisema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Neema kubwa sana, neema ambayo Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kwamba leo ukiwa ni mwanadamu ushapata sharafu kubwa sana. Kwa hivyo inna Allah khalaqa al-khalqa min al-adami ila al-wujud, Mwenyezi Mungu aliwaumba wanadamu kutoka kuwa hawako ila alwujudi mpaka waje kwenye dunia. Lakini si wanadamu wote, wanadamu viumbe vyote, bali viumbe vingine wao hawana mahesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi wanadamu na majini, mazungumzo haya ndiyo yanayotuhusu. Liyabuduhu, ili waje wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yushriku bihi shay'a, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawataja wazi viumbe hawa akisema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa waniabudu mimi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwanadamu akija kuja duniani, bila shaka mbio zake ndizo ambazo zitakazomlipa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo mbio zako ndizo zinazokulipa katika dunia yako. Kwenda mbio kwako ndiko kutakako kuweka vizuri katika maisha yako. Kupata kwako na kukosa kwako kwa tegemea mbio zako na kwa tegemea uhodari wako, ijapokuwa pia makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia yako. Lakini tutakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi, wa an laisa lilinsani illa ma saa, hana mwanadamu isipokuwa lile ambalo ameliendea mbio. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na huyu mwanadamu mbio zake zitaonekanwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu hadhulumu mwanadamu chochote, wala Mungu hana kisasi na yeyote. Kama vile leo duniani tulivyokuwa na mitihani, mitihani ambayo labda pengine mimi na wewe tuenda mbio katika maisha yetu ya dunia, lakini mabosi wasijali kama kwamba wewe ndio waenda mbio pale kwenye kampuni, kwamba wewe wafanya kazi kubwa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi hakuna amali ndogo, hakuna amali kubwa, ila amali yako inaonekana na amali yako inakuwa ni yenye kuchukuliwa, ima kama ni nzuri imewekwa na kama ni mbaya pia imehifadhiwa, na namna kuifuta wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yujzahu jazaa al-awfa, kisha huyu mwanadamu atakuja kulipwa malipo ambayo yenye kulingana na yale aliyoyafanya katika hii dunia. Wa anna ila rabbikal muntaha, mwanadamu yafaa afahamu kwamba mwisho wa mambo yote, mwisho wa safari yetu ambayo tumekuja kuisafiri hapa duniani, Mola wetu kwa Mwenyezi Mungu ndiyo kikomo cha hizi mbio zote hizi, kuanzia uingie duniani mpaka siku utakapoondoka, basi ujue wa anna ila rabbika almuntaha, safari hii yaishia kufika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wa hadha kad intaha hadha al-am, mwaka umeisha huu mwaka. Sasa tunazungumzia Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Dhulhijja. Wa aqbala alaykum amun jadid, mwaka mpya ndio huu atakapoingia. Wala tadruna ma Allahu fa'ilun fihi, hatujui mwaka huu ambao unaingia ni nani atakayebakia na ni nani atakayeondoka, hatujui. Tayari mwaka ambao ulikuwa nyuma, Kuna wangapi ambao tutawazungumza ambao tulikuwa nao sasa hawapo? Ramadhani ambao tulifunga, kuna wengine ambao tulifunga Ramadhani zilizotangulia Ramadhani iliyopita hatukuifunga na wao, bali baada ya Ramadhani kuna wengine tulikuwa nao sasa hatuko nao, na hivi sasa tuko ndani ya Dhulhijja, tuumaliza mwezi wa 12, hatujui nani atavuka nani hatavuka, hatujui nani atabaki mpaka mwakani, nani hatabaki. Wala tadruna ma Allahu fa'ilun fihi, hatujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini. Sasa ni kitu gani ambacho yafaa mimi na wewe tufanye? Faqabiluhu bihusni niyati, tukabiliane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihusni niyati, kwa nia njema, wal amali, na amali njema, as-salihat wal amali salihati, na amali zilizo njema. Wahasibu anfusakum kabla yaumi alhisab, kila mmoja atakaamini kwamba kuna siku ambayo tutahesabiwa. Kwa hivyo kila mwanadamu ajihesabu mwenyewe kabla haijafika siku ya hesabu. Unajua mambo haya mara nyingi sisi tuliolewa na maisha ya dunia ya sasa tuona labda ni aqwal ghairu hakika, ni lugha ambazo hazina uhakika, ni lugha ambazo kidogo zina mtihani, lakini ni hakika kwamba hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma man yuhasabu fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, yeyote ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hakika atahesabiwa hesabu nyepesi. Kwa hivyo hesabu ziko. Kwa hivyo hesabu ziko, mwanadamu ni lazima ajiandae na mahesabu haya. Tuna hesabu zetu sisi wanadamu za kila mwezi za biashara zetu, tuna hesabu za kila mwaka, kuna hesabu za wiki mpaka wiki, za mwezi, za mwaka. Ikiwa hesabu hizi ziko, basi itafika siku na sisi tuhesabiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tutataka kujua hesabu zetu zitakuwa nzuri, basi tujihesabu kabla hatujakwenda kuhesabiwa. Kama vile tulivyokuwa na akili ya kuangalia biashara zetu zaenda vizuri au haziendi vizuri, tufanye mahesabu kila siku ya biashara yetu. Usioni mfanyabiashara akifunga duka huwa haangalii. Mfanyabiashara akifunga duka huwa aangalia nimeuza nini, nimepata nini, kama leo nimetia faida ngapi au sikutia faida. Wiki hesabu ziko, mwezi hesabu ziko, mpaka mwaka kuna audit. Ndio maana unasikia kwenye serikali kuna mkaguzi wa hesabu za kiserikali ambaye huja kutoa mahesabu ya kila wizara, pesa zimetumika vizuri, rasilimali ya nchi au imefujwa. Kwa hivyo kama wanadamu wamekuwa na akili hizo, basi akili hiyo wameiba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rasilimali za kuhesabiwa ni sisi wenyewe. Wewe ndiyo rasilimali ambayo yatakahesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio siku zote twakumbusha hesabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo ni yale mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hao ndio hanyamii mja siku ya Kiyama ila uhesabiwa mambo manne. Mambo ataulizwa maswali manne, ataulizwa an umrihi fima afna, hiyo ni hesabu. Umri wako umeishi miaka 80, umeendaje? Wa an shababihi fima abla, wewe ulikuwa na ujana, ujana wako umemalizia kwenye mambo gani? Wa an ilmihi madha amila fihi, wewe umesoma elimu yako umeitumiaje? Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Haya ni mahesabu ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo fahasibu anfusakum kabla yaumi lhisab, kila mwanadamu ajihesabu. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat, kwa sababu siku hiyo ndugu zangu Waislamu itakuwa si masala ya kubahatisha tena, ni masala kwamba kila kitu kitakuwa kiko mbele ya macho yetu, ule uhakika. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim Lau mungejua ilmu ya yakini, latarawunna aljahim, mungeiona jahimu kwa macho yenu. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, na itakuja siku ile jahanamu mutaiona kwa jicho la yakini, kwa macho haya yetu ya kuzaliwa. Tutaona kumbe kweli pepo iko, kumbe kweli moto uko, kwa sababu uko ndani ya mahsharul qiyama. Waona watu wale waenda peponi na waona wengine wale waenda motoni. Sasa wewe utakuwa kwenye grupu ile ambayo imehukumiwa, imma fil janna wa imma fil nar. Thumma latarawunnaha aina al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat, kila mtu atakipata alichokifanya kime kiko mbele ya macho yake. Fa inna Allaha sari'ul hisab, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi sana wa hesabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamchukua muda mchache kuhesabu viumbe vyake vyote, watu waende peponi, waende wengine waende motoni. Kwa hivyo yatakana tujitahidi ndugu zangu Waislamu. Fatadaraku, enyi Waislamu, tadarakini ma fata min al-a'mali fima baqiya min al-a'mal, kila mmoja angalie kile ambacho amekipunguza kutokamana na amali, apatilize katika umri wake. Watubu ila Allahi, tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaghfiru lakum az-zallati wadhunubi wal atham, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kusamehe azallati, utelezo wote ambao tumeteleza, wadhunubi, na madhambi yote makubwa makubwa, wal atham, na madhambi madogo madogo. Kila mwanadamu yuko na nafasi ya kufuta. Ukienda maofisini kuna white out, ile rangi nyeupe ya kufuta kile ambacho umekosea. Watoto wetu wa shule wana raba, walimu wamepatiwa mimsaha, zote hivyo vifutio. Na mimi na wewe Mungu alitupatia nini? Kifutio. Kifutio chetu ni nini? Ni istighfar, al-istighfar, kuomba msamaha. Ukiomba msamaha, wallahi wewe Mungu anakufutia, wala siku ya kiyama hata kukumbusha kwamba siku moja umezini, siku moja umeiba, siku moja umefanyaje. Hayo matendo yatakuwa Mwenyezi Mungu ameyaona, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kuhesabia maadamu wewe mambo yale umeyafuta duniani kabla hujakwenda. Ndugu zangu Waislamu, tusifurahie maisha marefu ya kuishi duniani, bali tuangalie ni kitu gani tutakifanya katika maisha haya ya duniani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja katika hadithi ambayo sahaba Abi Bakra radhiyallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu nasi khair. Siku moja Mtume aliulizwa, nani mtu aliye bora duniani? Mwanadamu bora ni nani? Qal man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mwanadamu bora ni yule ambaye amepewa maisha ya kuishi na akawa na matendo mazuri. Bimaana kwamba Mwenyezi Mungu amekupa umri wako labda miaka 60, miaka 70, miaka 50, miaka 40, miaka utakayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasuna amalu, amali zako zimekuwa nzuri, basi wewe ndio bora. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza swala, wa ayu nasi shar, na ni mtu gani ambaye ni mbaya? Qal, Mtume akasema man tala umruhu wa saa amalu waliyadhu billah, yule ambaye atapewa umri mrefu lakini umri wake umejaza mablanda chungu nzima na wala hakuwa na time ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, acha tumalizie na maneno ya mmoja katika wanavyuoni ambaye anatuambia katika maisha ambayo tunayaishi, asema ya man yauddu ghadan litaubatihi, e mwanadamu ambaye waihesabu kesho kwa ajili ya toba yake. Kuna watu ukimwambia baada ya kuswali sema nitaswali kesho, bwana rudi kwenye ibada, bado time ninazo. Ya man yauddu ghadan litaubatihi, e ambaye wahesabu kesho kwa ajili ya toba yake. Ala yaqini min bulughi ghadi, je, una yakini kwamba wewe utafika kesho?
Ayamu umrika kulluha adadun, umri ambao tumepatiwa, masiku za umri wako, kulluha adadun, zote ni idadi. Walaalla yawmuka akhir, walaalla yawmaka akhirul adadi, huenda ikawa siku yako ya leo hii ndiyo mwisho wa idadi yako ambao umeishi duniani. Mara ngapi saa nyingine twaswali hapa, pengine baada ya mtu kuondoka msikitini tukaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo hayo yako sana. Kwa hivyo hatujui hapa ni nani ambaye labda siku ya Ijumaa ya leo ndiyo siku yake ambayo ni mwisho wa idadi yake ya kuishi duniani. Kwa hivyo usihesabu kesho, kesho si yako, kesho ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatujui kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutendea nini. Ndio yule mmoja akasema pia, fardhun ala nnasi an yatubu, ni faradhi juu ya watu kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima maana yake kwamba mwanadamu atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tarka dhunubi aujabu, lakini kuacha madhambi ni lazima zaidi. Yaani kutubia ni lazima, lakini jitahidi usifanye madhambi. Mtume alikuwa kwa siku moja huleta istighfari mara 100, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haleti istighfari ili asemehewe madhambi, alikuwa amejiweka mbali na madhambi. Kwa hivyo lakini tarka dhunubi aujabu wasabru fi naibati sabu, kusubiri katika mitihani ya dunia ni jambo ambalo ni zito. Lakini fawata thawabi asabu, lakini kitu kibaya zaidi, kitu kigumu zaidi ni wewe kukubali kuishi duniani alafu usiwe na thawabu. Ni afadhali uwe na maisha ya dhiki, maisha yaliyojaa mitihani, lakini ufanye bidii uende na thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upoteze vitu vingi duniani, lakini usipoteze thawabu zitakazokusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuwa na rasilimali kidogo katika ulimwengu huu, lakini usikose rasilimali zitakazokusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio huyu mwenye hikma akasema, wasabru fi naibati sa'b, kusubiri katika mitihani ni jambo gumu, wala lakinna fawata thawabi asabu, lakini kukosa thawabu ndiyo jambo gumu zaidi ambalo litakukosi kiasi kikubwa ikiwa wewe utaishi ukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu huna thawabu zitakazokusaidia. Wadahru fi sarfihi ajibu, wallahi zama ambazo twaziishi, fi sarfihi ajib, katika kusarifika kwake, katika utendakazi wa zama, ajibu, uko na jambo ambalo ni la ajabu. Lakini ghaflata nasi ajabu, lakini watu kughafilikana hizo zama ndiyo ajabu zaidi. Leo tuishi kwenye zama, wasikia mtu ni mzima mara shapigwa na stroke. Ndio zama hizo zatufundisha. Kwa hivyo wewe una uhakika gani miaka unaoifikiria huko mbele kwamba na wewe hutapigwa na stroke kama yeye? Wafikiria mimi bwana, nikifika miaka 50 nitarudi sawasawa msikitini, nikifika wakati kadhaa, wallahi leo waamka ni mzima, watembee, kufikia lasri wasikia fulani bwana amepigwa na stroke, hata azungumzi tena. Haya ndiyo mambo ambayo zama zatueleza. Leo waambiwa fulani ametoka tu kufika barabarani agongwa na gari taabani hivi sasa, fulani kadha. Ndio tasarufu za zama ambazo zatufundisha. Mara umetoka kufikia mahali fulani wasikia fulani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini bahati mbaya sisi wanadamu twaghafilika na matukio haya, bali kubwa zaidi twaghafilika mpaka saa ile twaibeba jeneza. Tutakuja msikitini tutatia stori, tutakuwa twaibeba jeneza tutatia stori, tutakuwa tumefika maziarani, pengine ndani ya maziara yale kuna baba, kuna mama, kuna ndugu, pengine bado watia stori. Sijui twaona wale waliolala kwamba wao wamepoteza maboa ndio wako pale au ni vipi? Yaani hata zile salamu kusalimia, kufanya heshima kuwasalimia wale walio pale ndani hatufanyi. Ambapo leo mtu aingie ndani ya nyumbani kwako, aingie akae, hata salamu hakuna, utamuonaje wewe? Hivi wale baba zetu wale makaburini kule, tukiingia bila kuwasalimia watu waonaje? Watu waona hatuna adabu, hatuna heshima, twaingia na vicheko wala hatujali kabisa. Yani twaingia twacheka tu. Na wakati ukiingia pale wewe atakana useme assalamu alaikum diyara almu'minin.
Alaykum ya ahla al-diyar min al-mu'minina wal-mu'minat wa inna insha Allah antum salafuna wa nahnu bil athar wa inna insha Allah bikum lahiqun. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, Mungu wale, Allahumma ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Wewe hayo mambo hatuyafanyi mimi na wewe. Twaingia pale twacheka, twatoka pale twacheka. Hizi stori zetu za duniani tumezibeba kuanzia tuko msikitini twenda nazo mpaka maziarani. Ndio huyu bwana atuambia wadahru fi sarfihi ajib. Wallahi, zama katika namna zinavyofanya kazi ziko na maajabu mengi, walakin ghaflata nnasi ajab, lakini watu wanastaajabisha kwa kusahau zama namna zilivyo. Bali unaweza ukapata hata mtu aliyekufa ni babake bado atia story, aliyekufa ni ndugu yake, mauti yako kwao bado yacheka. Kwa hivyo hii ndio hatari. Wa kullu ma kad yajiu qaribu. La mwisho ndugu zangu Waislamu, wa kullu ma kad yajiu qaribu, kila linalokuja liko karibu. Wewe kama watarajia harusi iko karibu, kama watarajia safari iko karibu, kama watarajia kuoa iko karibu, watarajia kwenda mahali iko karibu, watarajia nini iko karibu, watarajia mshahara uko karibu, kile unachokitarajia kiko karibu, sawa. Walmautu min dhalika aqrab, lakini ujue kuna kingine kilicho karibu zaidi ya hayo ambayo walmautu min dhalika aqrab, mauti kutokamana na hilo ambalo wewe walitarajia, aqrabu ndiyo lililo karibu zaidi. Sasa ndugu zangu Waislamu, la mwisho ni kuhusiana wasia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Huu ndio ujumbe wangu wa leo ambao tena mara pili, wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, khabiru, ni mwenye kuwa na habari, bima taamaluna, kwa yale mnaofanya. Mungu ndio anakutanisha, usifikiri mimi sijui. Baada ya hizo habari zote hizo alizokuelezea huko nyuma, sema wattaqullah inna Allaha khabiru, Mungu anayo habari sana. Hiyo ni mubalagha failu. Inna Allaha khabiru, ni mwenye kuwa na habari sana, bima taamaluna, kwa yale mnayofanya. Wallahi, kichochoro chochote, vificho vyote ulivyovifanya katika mambo yote yale, inna Allaha khabiru bima taamaluna. Na yale mambo ambayo tumeyafanya nyuma, kama hujaombea toba, yaombe toba. Hatujui labda ndio mwaka wetu wa mwisho, labda yawezekana pengine mmoja kati yetu sisi au baadhi yetu, labda ndio pengine mtu anawezekana kawa yuondoka. Kwa hivyo kabla hujaondoka, hakikisha umejiwekea kitu ambacho kitakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo ndio zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu watazawadu, fungeni zawadi. Mkienda kule kaburini, nendeni na zawadi zenu. Wale mahujaji wote waliokwenda Maka hawakuwa na ile package 700,000 peke yake ndio wakawa wako kwenda tayari kwenda hija. La, pengine mbali 700,000 ana 300,000 nyingine ambayo atakwenda kuichange, kwa sababu Saudia hawajui pesa ya Kenya. Kwa hivyo wewe utaichange kwa riali siku ile utakapokuwa na dharura kule, na kuna dharura za kuwa na. Nakumbuka kisa kimoja niwaambie. Mimi nilipokwenda kule nimepotea siku moja, kwa sababu vile vipeni ambavyo Mwenyezi Mungu anasema watazawadu, fungeni zawadi. Nilipopotea nikasimamisha taxi, na ni muhimu ujue Kiarabu au Kizungu. Kule Waarabu Kizungu akipambani, Kiarabu kama akijua mashallah uko salama. Nikamwambia mimi nataka kwenda mtaa fulani, basi mtaa ambao tunaishi, yule mwenye taxi akanibeba, akaanza kuingia na mimi kwenye matani mpaka nimepotea. Nikamwambia nipeleka wapi, kuona labda sijekaa ni mwizi. Nikamuuliza aina tadhhabu bi, waenda na mimi wapi? Akaambia twende kule mahali unataka. Basi bahati nzuri tukienda mpaka tukatokezea kwenye mtaa ambao naujua, nikauona msikiti ambao twaswali. Akaambia taarifu huna? Nikamwambia naam, huu ndio msikiti ambao naswali. Akaambia shuka. Nikalipa riali 10. Sasa ndio maana Mungu asema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, fungeni zawadi, hakika.
Bora ya zawadi ni vipeni vidogo vimenisaidia. Kaif wewe kama ungekuwa ukwenda kule ile mitaa Maka ningeijuaje mimi niende hivi niende mpaka nitokezee? Kwa sababu najaribu kutembea kila nikienda naona ndio nazidi kutokomea. Nasema hapo ukisikia leo mtu alipotea ni hivi. Kwa hivyo katika hali kama hii ni kwamba sasa hizi safari zetu za duniani wenyewe tuambiana, ukisafiri beba akiba, hujui ya kule mbele. Sasa huko tunakwenda ambapo hatukujui maisha anzia pale kwenye mashimo pale kwa Rukia Fundi, kwa Goshi, Brotherhood, hizi sehemu ndio miji ambayo ndio watu waishi huko. Sasa yale mashimo ambayo tuchimba twaingizana kule. Sasa watazawadu, fungeni zawadi, fa inna khaira zadi taqwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana li, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi al-hudati thiqat, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza al-muttaqun. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihat bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minun. Qala Allah ta'ala mukhbira wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'ir rashidin al-arba'a, المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، المؤمنين سيدنا علي بن عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم جميع صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا واجبرنا واحفظنا والمسلمين. اللهم قنا وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا وتقاربوا يرحمني ويرحمكم الله. استووا للصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.